Kwa njia ya Injili. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Mpendwa msikilizaji, katika fadhila nyingi tulizo nazo au ambazo tunatakiwa kuwa nazo sisi wa Kristo, fadhila iliyo ya muhimu na ambayo itatusaidia kupata wokovu ni fadhila ya unyenyekevu. Fadhila ya unyenyekevu. Leo Mtume Paulo, mara baada ya kuwa na mabishano kati ya wafuasi wa Kristo, namna ambavyo walifundishwa na mitume mbalimbali, wengine wakisema tulifundishwa na Kefa, tulifundishwa na Apolo, wengine tulifundishwa na Paulo mwenyewe. Waliingiwa na majivuno, kujiona wao wengine ni bora kwa sababu walifundishwa na fulani. Na hivyo Paulo leo anatukumbusha sote kurudi katika msingi wa fadhila iliyo muhimu na ya kweli katika maisha yetu ya Kikristo, fadhila ya unyenyekevu. Anatuambia, mwanadamu, una nini ambacho hukupewa? Na kama umepewa, kwa nini kujivuna? Wakorinto wa kwanza sura ya 4 aya ya 7. Ukitazama kwa undani, kila kitu nilichonacho, ulichonacho umepewa na Mungu. Ni jambo moja tu ambalo Mungu hakukupa, na hilo jambo ndilo ambalo waweza kama ukipenda kujivunia. Jambo hilo ni dhambi ulizo nazo, nilizo nazo, hizo Mungu hakukupa. Hicho ndicho ambacho unaweza kuwa na kiburi nacho, kwa sababu hakikutoka kwa Mungu. Lakini vingine vyote tumepokea. Mara ngapi tumesikia watu au sisi wenyewe tukijisifu na hata kusema baadhi ya maneno kwamba pasipo mimi jambo lile lisingefanyika, au pasipo fulani jambo lile lisingetendeka. Tayari tunaingiza ndani mwetu hali ya kujiona kwamba sisi tu wa maana zaidi, sisi tu wa thamani zaidi, na hata kuwadharau wengine. Wengine hufikia kusema kama isingekuwa mimi fulani asingekuwa hivi, kama isingekuwa mimi yule mtu asingeliokoka. Lakini hakika Mungu ametupatia sote neema, ni mapenzi yake, ni rehema zake. Hivyo tunavyotenda jambo lolote, tumshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye ametupatia nguvu hizo na wala sio kwa akili zetu. Mtume Paulo anatuambia tena katika Wakorinto wa pili sura ya 4 ile aya ya 7 hadi ya 10 akisema hivi: basi sisi tulio na hazina hii tuko tu kama vyombo vya udongo, ilionekane wazi kwamba nguvu hii kuu yatoka kwa Mungu, wala si kwetu sisi wenyewe. Daima twapata taabu, lakini hatugandamizwi. Twapata mashaka, lakini hatukati tamaa. Twateseka, lakini hatuachwi bila msaada. Na ingawa tumeangushwa chini, hatukuangamizwa. Ndivyo ambavyo tunapaswa kuona neema nyingi ambazo Mungu anatupatia kila siku, kwamba zote zinatoka kwake, ni baraka kutoka kwake. Hivyo tunavyoshirikishana asubuhi ya leo, tutambue kwamba unyenyekevu hutufanya tufanane na Mungu. Mtume Paulo angeweza kujivuna kwa sababu ukitazama katika mitume wote, hata wale wa karibu kabisa na Yesu, aliyefanya kazi kubwa, akisafiri, akitembea na akiteseka kwa ajili ya Injili, Paulo amewazidi. Lakini Paulo anatambua kwamba hiyo ni neema alipewa na Mungu, sio nguvu zake, sio jitihada zake tu. Na ikiwa anacho cha kujisifia, anasema nitajisifia udhaifu wangu. Nasi tunapaswa tuangalie ndani mwetu kwamba yote ni neema Mungu ametupatia. Tuwatazame wengine vile kwa jicho la huruma. Familia Mungu aliyokupatia, kazi aliyokupatia. Usiseme mimi tu ndio nafanya, ndio naweza. Tupo leo, kesho hatupo. Nalolifanya leo mwenzako atalifanya kesho. Hivyo basi tumia nafasi hiyo Mungu aliyokupatia sasa, lakini sifa na utukufu vimrudie yeye. Tunaposhirikishana upendo na huruma ya Mungu, tutambue kwamba pale tunapokubali na kupokea labda madhaifu na mapungufu yetu, sio kwa sababu tunafurahia, lakini tunatambua kwamba Mungu tu ndio anaweza kutukweza katika hayo, kutuinua. Tujikubali vile Mungu alivyotuumba, tuwakubali na watu wengine walivyotusaidia na kututengeneza tulivyo. Na hivyo tusisononeke pale tunapoona wengine wanakuwa, nasi tufurahie kwa sababu Mungu nasi atatukweza. Nasema ajikwezae atashushwa, bali yule anayejishusha atakwezwa. Tumalizie tafakari yetu ya leo kwa kutazama maneno ya Yesu mwenyewe ambaye anatuambia jinsi ya kuenenda katika utumishi wetu. Injili ya Luka sura ya 17 aya ya 10, neno la Mungu linatueleza hivi: hali kadhalika na ninyi mkishafanya yote mlioamriwa, semeni, sisi ni watumishi tusio na faida, tumetimiza tu yale tuliyotakiwa kufanya. Nikutakie siku njema, kazi njema, majukumu mema, ukiwa na nguvu na furaha ya kumtumikia Mungu. Lakini tambua sifa na utukufu vinarudi kwake. Tumsifu Yesu Kristo.